Yes, mtazamaji wa Carrymastory TV, kama unavyofahamu pia leo bwana nimeweza kumtembelea Mzee Abdul, lakini pia Mzee Abdul yuko na rafiki yake mkubwa kabisa wa muda mrefu, namzungumzia Zubeda. Of course pia unafuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii na ulishaona baadhi ya interviews wakipiga story na kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo ushikaji wao na vitu kama hivyo. Leo ni kwenye nyumbani kabisa hapa na tutazungumza vitu vingi ambavyo pengine labda mimi na wewe tulikuwa tuvifahamu na vingine tulishaviona kwenye mitandao. Leo tunaye Zubeda all the way from
London.
Nice meet you.
Nice to meet you too.
Kwa mara ya kwanza leo tunakutana kwa sababu mimi nakuonaga sana umaarufu wako tumekuona mko close sana na huyu bwana.
Kabisa, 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 yeah.
Okay. For how long mmekuwa washikaji?
Actually, ni kama 5 years now.
5 years.
5 years.
Okay. Kitu gani wake nakukera kwa huyu Mzee Abdul?
Hanikeri, nampenda sana. Jamani, hanikeri sana.
Okay.
Nampenda sana babangu.
Okay.
Huyo Mzee Abdul. Yeah.
Mzee Abdul. Kwema?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri?
Nimefurahi sana kumwona mtu wangu wa karibu sasa hivi.
Okay. Mara mwisho mmeonana kipindi gani?
Kila kama jana,
Tulionana mwaka jana.
Ah, mwaka jana.
lakini kila kutoka kila muda tunaonana kwenye simu kama tuko karibu kila wakati.
Mwezi wa 11.
Okay.
Yeah.
Tunaongea karibu kila siku. Yeah.
Sawa, mnaongea kila siku na kikubwa ukijaga sana Tanzania, break ya kwanza ni hapa, si ndio?
Kabisa. Yeah.
Kitu gani cha special ambacho uko nacho? Labda pengine kuna watu ambao ndo rafiki zako wa muda mrefu, lakini Mzee Abdul mara nyingi unakuja kumtembelea sana sana.
Ni upendo wangu huu jamani. Sisemi, sijui kwa nini. Yaani kabla sijatoka London, ninampigia simu na kuja. Anajua.
Okay.
Nikishuka tu kituo cha kwanza hapa kwa baba.
Okay.
Na nafurahi sana, amependeza sana.
Uko na afya njema.
Afya njema. Hiyo ndio niliyotaka hiyo. Kwa sababu wakati kipindi cha kwanza nimekutana na mzee, hali yake ilikuwa si nzuri sana, alikuwa anaumwa sana.
Okay.
Haswa miguu. Lakini tumeishughulikia miguu. Mzee anapendeza kama unavyomwona. Anapendeza baba.
Yeah, fine, fine, yeah,
Yeah. Hello.
Okay. Na anapendeza. Mara mwisho nilikuwa na wakati ya kipindi cha anasumbuliwa na miguu, sikuwahi kumuona amevaa viatu. Leo nimeshangaa nimekuona amevaa viatu.
Kabisa. Kwa sababu kazi yangu ilikuwa sio ndogo. Nimehakikisha kwamba mzee wetu naye anavaa viatu kama wenzake wote duniani.
Okay. Na hii ni 100% ni kile ambacho wewe umejitoa, si ndio?
Kabisa.
Okay.
Na bado nimeshasema katika interview zote kwamba mimi nitajaribu kugawana ninachopata, nagawana na baba yangu. Haiwezekani yeye apate tabu, mimi nina furaha.
Okay.
Wote nikipata mimi tunagawana nusu, mimi na yeye. Na ndio maana namuona hapo. Sinamuona kidogo. Hebu cheka kidogo.
yeah.
Aga.
Shagala.
Chakacha. Chapakacha.
Huyu bwana kuna kipindi alianza kuifanya muziki. Hii kwako ilikuwa ni sahihi? Ulikuwa unapenda yeye afanye?
Actually, sijui kwa nini ameacha. Ana sauti nzuri sana. Mimi naona kwa nini, I mean, yule Simba, mnamuita Simba huyo Diamond, sauti yake amechukulia kwa baba hapa.
Yeah, Platnumz. Okay.
Na kitu kingine ambacho nimegundua hapa nilipokuja Tanzania, wakati napita naona mabango wameandika mkubwa wao ameshika ile Pepsi mikono ya Mzee Abdul, zile vidole vya Mzee Abdul vimeshika. Ni kama nikiangalia na kama namuona baba ameandika mkubwa wao ameshika ile Pepsi hivi, vidole jamani vinafanana. Jamani, huwezi kumtupa mtu na mtoto wake.
Okay. Kabisa.
Damu nzito kuliko maji jamani. Damu nzito.
Okay. Sasa unatamani sana sana afanye kitu gani kikubwa ambacho pia jamii kinaweza kikaona, kwa sababu wewe ni mtu ambaye pia ni wa karibu na unatamani maendeleo yake, wakati mwingine unatamani kumuona amefika kwenye step fulani. Labda let's say swala la maendeleo, kwa maana kwamba biashara ama kuna invest kwenye kitu fulani na kikubwa ambacho kinakuumiza, mimi natamani Mzee Abdul afike kwenye step fulani.
Mimi natamani Mzee Abdul afanye biashara moja kama anatafuta, nimemuuliza atafute kitu chochote cha kufanya. Akaniambia niambia the end of this year kitu anachotaka kufanya. Sisi tumeongea. Yeah.
Okay.
Ameniambia mwisho wa mwaka huu atatafuta kitu cha kufanya. Ataniambia then tutaanza pale. Sitaki akae tu namna hii kumharibu tu yani. Na hela, si ndio?
Yes.
Yeah.
Kwa muda mchache ambao pia umekuwepo Tanzania, kwa research yako ndogo, ungetamani pia afanye nini kwa ushauri, labda kwa maana kwamba mimi nadhani ungefanya biashara hii ingekuwa comfortable zaidi.
Actually, natumani baba anajua anataka kufanya kitu gani, kwa sababu mimi sikai Tanzania, sijui kitu gani ambacho kiko okay kwa yeye. Muulize sasa.
Eti, tajiri anasema sasa uko muda sahihi wa kuzungumza ufanye biashara gani?
Au hiyo si tajiri, yule ametoa na kidogo, na anaweza kuwa tajiri asikupe. Ni mwanangu katoa kwa nafsi kidogo, tunagawana.
Utajiri ana utajiri wa kusema hivyo. Nafsi unaweza kuwa tajiri, kutoa ni moyo, kutoa sio utajiri. Ni mwanangu kakubali kunitolea mimi kwa pamoja pa tukaa pamoja. Mimi biashara yangu sana mara nyingi nafanyaga viatu. Niko na rafiki yangu mmoja, bwana mdogo mmoja yuko Ilala anaitwa Yusufu. Ananipa sapota kubwa, niko naye pamoja na namshukuru naye pia, tunaenda vizuri tu, haina si matatizo yanakuja, unachukua biashara unampa mtu, mtu anakudhulumu, anakurudisha. Sasa hivi tumekuwa watu wa Kitanzania tuna njaa sana, hata ndugu yako anakudhulumu. Sasa unakuwa kila muda unaomba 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 mpaka mtu anachoka, anaomba sana. Tunadhulumiana sana. Yeah.
Sawa. Nice. You guys mmekuwa na combo nzuri sana. Mi nimependa jinsi ambavyo mna connect, mnapiga story, mnacheka,
Sina badilisha badilisha tena.
mko happy.
Unaona tumezoeana sana. Actually ni undugu mzuri sana.
Okay.
Bond nzuri sana kati yangu na Mzee Abdul.
Okay. Sawa, mara mwisho kijana wake umemuona lini Diamond Platnumz Simba?
Actually namuona tu kwenye mitandao. Yeah. Kama amekutoka Rwanda sasa hivi, alikuwa ameenda Rwanda amepata tunzo which nam congratulate.
Yeah. Yeah.
Congratulate Mr. Simba.
Diamond Platnumz.
Simba mnyama.
Okay. Yeah.
Nimempa congratulation kwa sababu amepata tunzo.
Okay.
Yeah.
Okay. Uliona zile moments wakati anatoka Tanzania amechukua private jet akiwa na vijana wake.
Yeah, very much indeed. Nimemwona amechukua na familia yake, watoto wake, except for mtoto wa Hamisa Mobetto hajamchukua. Sielewi kwa nini. Sijui what is the matter, I really don't know. Yeah, kwa nini amemtenga mtoto huyo?
Lakini inasemekana kwamba yule sio mtoto wake.
Yule ni mtoto wake jamani, acheni mchezo.
Wanavyodai watu kwamba
Wanavyodai ni waongo. Unajua watu ni waongo duniani, wanatia uongo wao. Wamemwona Hamisa Mobetto, waliojua wakati Hamisa Mobetto amepata mimba walikuwepo, na alikuwa na Simba, alikuwa intact na Simba wakati amepata mimba ya Hamisa na ya mtoto wake Dylan. Sasa kwa nini wanaongea uongo ambao hawajui? Mimi namtetea sana yule mtoto, ni mtoto wa Diamond, na provided wamefanya DNA moja, lakini Diamond anakuwa sugu kidogo kichwani, anashindwa kutambua kwamba ile DNA waliofanya DNA ni madokta. Amekataa DNA, anataka DNA za nje. Probably even hizo za nje hazifanyi kazi kama za kwetu nyumbani. Tuna madokta wazuri sana Tanzania. Yeah, sijui kwa nini.
how sure you kwamba wewe una imani kwamba huyu ni mtoto wa Diamond?
Niko sure kwa sababu kipindi Diamond ametoroshwa na Hamisa wakati anazari ndio ameconceive pale. Kwa hiyo hakuna kusema kwamba yeye atakuwa ametembea nje au tunaita kufanya nini, kuchepuka. Hamisa alikuwa sio mchepukaji. Hamisa hafanyi kazi ya uchepukaji, hawezi, haiwezi kabisa. Ni mtu ambaye anapenda, akipenda amependa. Sasa sielewi kwa nini wanamsingizia sana. Before alipigwa, lakini bado mtoto alikuwa naye. Utakumbuka alipigwa na Mama Dangote kidogo wakati fulani.
Yeah, nakumbuka.
Imepita ile, lakini sasa Hamisa ana kismati chake kizuri. Actually ana bahati sana yule mtoto. Sasa Kevin yuko on. Provided Harmonize sielewi.
Unahisi kwa nini Mama Dangote anashindwa kumconsider yule mtoto na kwa kuwa na unadai kwamba yule ni mjukuu wa Mama Dangote na hajawahi kuzungumza chochote, na ingawa pia zilitokea misunderstanding kati yao wote wawili, yeye Hamisa Mobetto na Mama Dangote?
Kwa sababu hampendi Hamisa. Mama Dangote hampendi Hamisa Mobetto. Sielewi kwa nini. Hiyo ni issue yake, lakini hampendi Hamisa Mobetto. Sio tu hampendi, hampendi Queen Darleen as well. Hampendi.
Mzee, mbona unacheka?
Ni vitu vya anachoongea ni true, true, true. Yani inabidi vitu vya ukweli vinaenda kwenye ukweli. Hapoteagi mwanangu Zubeda anakuwa anaongea ukweli, ni mtu wa ukweli, ni mtu wa watu, anaelewa, ni mtu wa dini, ni fana anachoongea, hakina matatizo zaidi.
Sawa. Ujukuu amekuja, umeona eh?
Mimi nimeona kwenye TV hajawahi kuja kwangu.
Lakini nakumbuka mara mwisho Tiffah uliwahi kumuona, si ndio?
Mpaka huyo ambaye ulimwacha ndio mimi nilomtoa 40.
Okay.
NJ Naseeb Junior.
Yeah. Yeah. Na Nasibu pia mara mwisho kumuona ilikuwa mwaka gani?
Mara mwisho ilikuwa katika shule yule mwanamke wake wa Kenya
Tanasha.
Tanasha, tulienda kufanya shughuli Madaya. Nilialikwa, wakanifuata, tukamaliza, tukaongea fresh, ndio ilikuwa mara ya mwisho.
Unampenda Tiffah lakini?
Mimi napenda watoto wangu wote. Binadamu wote hachukiwi. Wote ni damu, wote ni ndugu, wote familia. Hujui nani atakusaidia. Yeah, tuko pamoja.
Lakini pia unatamani kukiona kitoto kimekuja kiko kwa babake sasa. Najua kipindi kile mapenzi yalikuwepo na nini, ingawa pia kuna distance kidogo.
Mimi najua kitu kimoja kinatokea, kipato. Mtu anakuwa anajisahau anapotoka, anajisahau utu. Lakini wote mapito. Mimi nadhani Mwenyezi Mungu ataturudisha tu katika imani na ajue tulipotokea wapi. Mimi najua ni familia yangu, kama na Zubeda tuko pamoja, basi ni familia yangu. Mimi na imani ni familia yangu, tuko pamoja. Kikubwa tu pumzi, pumzi hainunuliwi. Tukitoka tunajisahau, tuko katika familia na mtu una uwezo unajisahau. Wawe na imani, wawe na huruma, wawe kujifahamu kama Zubeda anavyojifahamu.
Okay.
Yeah, fine.
Sawa, umewasiliana na Mama Dangote labda pengine labda kutamani kumuona Tiffah na Nasibu Junior na wengine?
Mimi Dangote sina, yani naweza nikaongea naye hapo huwezi kuamini. Na huwezi kusema kama kuna complain aina yote. Tunaitikiana, tunamkiana, tunapeana salamu. Mimi mpaka nashangaa kuna tatizo la aina yote. Yani tuache, lakini kikubwa Mungu tu ndio kila kitu. Ila tu kwa sababu niko na mama, niko na mwanangu, supporter kubwa na ikubali tafu yake. God don't trust.
Zubeda, wewe ukiwa rafiki wa karibu wa Mzee Abdul, unasikia yuko humble, ana shida, roho yake nyeupe kabisa. Labda pengine unatamani kuconnect hizi familia, ingawa pia watu walisha separate, maisha hayapo, lakini pia
Me? Me? No.
kwa nini sasa si mtu wako wa karibu?
Siwezi. So watu actually hawaelewi ile familia haipendi watu wengine. Sasa sielewi kwa nini. Kama ameshindwa kuwapenda, kama ameshindwa kuwa ni sisi, hawezi, hapendi mtu. Hata Simba mwenyewe hapendi watu. Kwa hiyo kama mtu hapendi watu, huwezi kuunganisha familia yake.
Simba anapenda watu, si wewe unaona yuko na vijana wengi, ana timu kubwa ya watu wengi.
Ana timu kubwa, lakini timu ya wenzake wasanii haiko karibu na yeye. Wote wanapambana tu kila siku. Kama nimeshasema kwenye interview mara ya kwanza kwamba wa Tanzania, wana music wa Tanzania musicians hawapendani hata kidogo. Ni tofauti na Nigeria, Ghana, London, wanapendana sana. Angalia wanamuziki wa nani wa Nigeria wanavyopendana. Angalia pa kila siku wanavyopambana Diamond na Harmonize. Kila siku tabu. Diamond na Ali Kiba kila siku fujo. Unaona, sielewi kwa nini. Sijui kwa nini hawapendani. Kwa nini unajua hawapendani? Kwa sababu nikuulize mwandishi, kwa sababu wewe ni Mtanzania sana wa nyumbani hapa. Kwa nini wana music wa Tanzania hawapendani? I really don't know. Sijui.
Kitu gani ambacho pia unahisi wafanye sasa ili love iwepo? Unajua tunaona mfano mzuri wasanii wenzetu wa Nigeria wakipata shows za nje, labda let's say Davido yuko kwenye stage anaweza akamuita Rema, akamuita Wizkid, akamuita Burna Boy.
Yes. Sasa hiyo inategemea na mioyo yao. Huyo kijana wetu hapendi wenzake kabisa. Ndio yeye tu peke yake anayeharibu. Diamond hapendi wenzake hata kidogo. Kila siku anapenda kugombana na wenzake. Tena wale wakubwa wanaotokeza tokeza hawapendi kabisa. Anaweza kumpenda mdogo, lakini wale wakubwa kama Alikiba, Harmonize especially hampendi sana kwa sababu Harmonize anakuja anajua kuimba sana jamani, sauti yake jamani, nampenda kwa sababu tunaona kila kitu tunaona kwenye nani YouTube.
Wewe una gani kama wapendi?
Mimi naangalia hata niko London, lakini naangalia sana mambo yetu ya nyumbani. Hapendi wenzake, hawapendi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.